Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Muungano wa wanahabari umetoa mafunzo kwa wanahabari katika kaunti ya Kajiado kuhusu mbinu za kujikinga na kuzingatia usalama wao wanapokuwa kazini. Afya ya mwili na msongo wa mawazo miongoni mwa wanahabari ziliangaziwa, ikiarifiwa kuwa wanahabari hujipata hatarini wakati wanapoangazia vurugu. Aidha, wanahabari pia hukabiliwa na unyanyasaji na ubaguzi kazini. Mafunzo kuhusu itifaki za dharura na hatua za kuhakikisha usalama wa kibinafsi yalitolewa. Wataalam kutoka mashirika ya vyombo vya habari na vikundi vya utetezi wa usalama waliongoza vikao hivyo.
We are trying to ensure that all journalists are equipped with the necessary skills and knowledge on how to do their work and also remain safe, because we usually say that no life of a journalist should be lost when we are covering or when in a line of duty.
So we started our training in 2017. We have been going around the country. We have gone to almost all counties in Kenya. So we are remaining with a few, and we hope this year we'll go through all of them and probably start again from where we started in Nairobi.